Nachukua mbili tena.
Tulia baba, tulia.
Cheza kopa hapo ile.
Hii hapa.
Kopa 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 kopa.
Mdogo mdogo naambiwa.
Kisu.
Wewe bwana Kibwe.
Eh.
Ah, sikia, toa mavi.
Toa
Toa mavi.
Umeona ni andama siku hizi. Baridi.
Eh. Kula ngoma hiyo. Tangu ngoja umetoa mavi. Ushatoa mavi?
Ndio natoa hii hapa.
Kula.
Kiwe huyu.
Wewe unaona unachekesha sana. Ashtakiwa kwa lipi sasa? Kibwe.
Mbona kama unanilaumu?
Kuwa makini na kulaumu kwa sababu wewe umesababisha, nilikwambia toka muda kuwa makini. Anakuja kuvunja miguu yule kachale. Unamjua alivyo chizi yule?
Tuendelee na karata wewe.
Karata gani? Mimi sichezi tena hizo karata. Kuna nani mcheza karata akija tena hapa? Kibwe Kibwe. Yaani mimi naongea ndugu yangu nachukulia kama naongea vitu ambavyo havieleweki. Kibwe. We Kibwe. Yaani mimi nakusemesha wewe unaingia ndani, si ndio hivyo?
Acha nicheke mimi. Ninune nikonde. Haya shoga yetu, unaijikuta unajua sana mapenzi hapa kijijini. Watu unatufanya tusinywe maji kijijini hapa. Tukigeuka sisi Kibwe, tukienda kushoto Kibwe, kulia Kibwe, nyuma Kibwe, mbele Kibwe.
Lakini Lecho.
Lecho nini? Lecho nini na wewe? Na wewe utaniambia nini wewe ambaye hata mabutu wenyewe kama vitunguu vya kiangazi vilivyokosa maji utaniambia nini? Kwa hiyo nyinyi yani ndo mnakaa hapa mnashauriana huo ujinga wenu. Na ninakwambia hivi Ana, hapo umepigwa kidogo. Ningekuwa ni mimi wewe, ningekuwa nimeachana na huyo mwanaume. Ukiona mpaka mamako anakupiga, hajafurahishwa na hicho kitu.
Uwe na huruma japo kidogo tu, wewe mwanamke mwenzako.
Wewe siongei na wewe, naomba unyamaze. Na huruma gani?
Yangekukuta wewe, kuwa kama mwanamke, lakini huyu mwanamke mwenzako.
Na ndio maana hajanikuta. Sawa? Alafu yani muda wote mnaniita hapa ndo mje nije nisikilize hivi vilio vyenu vya kulilia mapenzi. Umepigwa dada kwa kujitakia. Kuachana naye kwani shilingi ngapi? Eti Kibwe. Kisa tu unaambiwa msomi. Msomi mkondakta daladala. Niulizeni mimi niloenda mjini, nimeenda kuonana naye kwa macho yangu. Nikamuona yule kondakta dada, sijui mnaelewa. Lakini watu wa kijijini tunapopenda shobo na wanaume ndio hivyo kujikuta wenyewe. Sasa sikilizeni niwaambieni, sawa? Nisikilizeni tena mnisikilize. Kama siku nyingine Msije mkanitia huu ujinga. Yaoneni kwanza.
Yaani wewe Lecho wewe, yaani wewe una bahati tunakwambia. Ndio maana una nuksi uolewi hapa kijijini. Yaani hata ukipita kwenye mbwa anakukimbia, ujioni kwa sababu ya maneno yako machafu hayo.
Ana, twende kwanza ndani ukapumzike. Alafu ukiamka utakuwa sawa, ndio utaenda nyumbani sawa? Haya, twende.
Hey, Shamte, afadhali nimekuona. Hivi wewe kijana una akili? Hivi wewe Shamte, kichwani zinachaji kweli au unachajishiwa hicho kichwa chako? Eh? Yaani wewe unajikuta unajua kulea sana hapa mtaani, si ndio hivyo? Kibwe yuko wapi? Kibwe yuko wapi? Naongea na wewe, unanitungulia mimacho, unanitungulia mimacho. Mimi nimekuja unishangae au nimekuja nikwambie? Nisikilize nikwambie, sawa? Wewe unajikuta, yaani wewe unajikuta unajua kulea wasomi hapa kijijini, si ndio hivyo? Kijana wa ovyo wewe. Sasa ukikaa na huyo mtu huyo Kibwe humo ndani, unahisi anakusaidia nini? Anakusaidia nini? Yaani umedata na huo usomi ambao kila mtu kijijini hapa ana kazi kusema Kibwe msomi, Kibwe msomi, Kibwe msomi. Kwa usomi gani aliyokuwa nao? Kwa usomi gani naongea na wewe? Kwa usomi gani? Huo ambao upiga debe mjini? Nilikuwapo mjini ndugu yangu, nikamkuta tena nikamwona kwa haya macho yangu. Mimi Lecho, kijana akiwa anapiga debe. Nyinyi leo ndo mnamnyenyekea, mnamkuta Mungu hapa kijijini. Kila mtu Kibwe msomi, kila mtu Kibwe msomi. Kwa usomi gani? Nyo. Endelea kulea. Si unajikuta baba mlezi hapa kijijini, si ndio?
Ameshaondoka yule.
Udemu anazingua kinoma yani.
Yaani udemu hujui anatafutia kesi mtaani, nakwambia. Ana mambo mengi sana. Nimesikia yote kwa naongeleka.
Yaani amekuja hapa amebwata mpaka sijamuelewa yani.
Mimi si anatafutia.
Unajua sio utakuja kumpiga mimi hapa nionekane mbaya hapa kijijini hapa.
Anatafuta kesi rafiki yangu. Anatafutia kesi yule.
Kwani kwa hivyo yani mshenzi mshenzi huyu mtoto.
Halo? Yes, ndo mimi Shedrack Joseph. Ndiyo mkuu. Ilikuwa kidogo kuna mazingira nifike ofisini. Sasa hivi. Sawa mkuu, nakuja. Yes! Eh bwana, mimi ndio Kibwe. She.
Wewe Kibwe ndio.
We, hebu ngoja kwanza rafiki yangu. Mungu.
We Kibwe, Kibwe.
Wewe.
Nini?
Nakuja, subiri wewe.
Unakuja lini we Kibwe? Uko peku sasa. Jamani, wewe basi pata viatu.
Asa nakuja baba.
Si. Ah.
Unajua mjumbe hauawi. Mjumbe hana baya. Yaani mimi kama hivi siwezi kufa hapa kijijini. Umesikia? Kwa sababu mimi natenda usamaria wema. Umeelewa? Umetoka kwa mzee yule, sasa umeenda kwa nani? Kwa mzee Shamte.
Mbona sikuelewi unaongea nini wewe?
Mimi nasubiri nikupangilie sasa mambo. Ninakupangilia sawa? Umetoka kwa nani? Umeingia kwa nani? Kwa Shamte. Kibwe.
Sikuelewi.
Na uweze kunielewa. Umesikia? Sasa mimi nakupa kama wazo tu. Na wazo ni wazo zuri sana ambalo litakusaidia wewe katika maisha yako. Umeelewa? Ndugu yangu. Ndugu yangu. Hebu kwa nifute kwanza upala wangu. Manake hizi stories zinazovuma hapa kijijini. Ndugu yangu.
Mbona maneno mengi sana?
Maneno mengi. Ndugu yangu, achana na binti anaitwa Ana hapa kijijini. Ni nuksi. Yaani yule ni laana. Utapotea sasa hivi. Umeelewa? Wewe, hivi unataka kupotea? Usipotee kienyeji. Mimi bado nakupenda. Ndio maana nimekuletea hizo taarifa. Umeelewa?
Umemaliza?
Naweza kuwa nimemaliza kidogo.
Mavi hayana ncha, ila ukiyakanyaga lazima uchechemee.
Hivi.
Na tena aliyekutuma uniambie, kamwambie nimekuambia umwambie. Aje
Au sio?
acha
Ndio ujuzi ulioenda kuuchukua kule.
Wa misemo kama hiyo misamiati, au sio? Eti mavi hayana ncha, mavi hayana ncha. Unajichanganya, jichanganya hivyo hivyo. Yaani wewe kujichanganya, wanakupoteza hapa. Yaani mimi ushauri tu, unajua siku zote mjumbe hawawi. Mimi nakupa ushauri mzuri, tuepushe matatizo ya misiba hapa kijijini. Ni unaona eti mavi hayana ncha, mavi hayana ncha. Jichanganye, utapotea. Uliza watu kama kubwa kama sisi wenye vipala vikubwa na wenye chai ndefu. Jichanganye uone. Mimi nakupa huruma tu. Nenda kuhurumia. Changanya. Changanya. Eti mavi hayana ncha, mavi hayana ncha. Aliyekwambia nani?
Mimi ndio Senyaki. Nimevuna. Kunywa. Wewe Ambuya. Ambuya lete. Lete. Weka. Ongera. Unakunywa pako. Lete ingine kwa huyu baba. Sina tatizo Senyaki. Na nimekuja na usafiri.
Mzee, punguza kelele basi.
Unaona? Ananitaka huyu.
Akutake nani we mzee kama wewe? Ujana wako umekula wapi uje umalizie uzee kwangu mimi Lecho?
Wewe. Mimi mzee.
Eh?
Baba, mimi mzee.
Sasa una ujana gani?
Mimi sio mzee.
Hii. Mzee wa ovyo wewe.
Mimi Senyaki.
Kwa hiyo hutaki uzee manake.
Ushaniletea kuni pale nyumbani.
Kuni za nini?
Wewe, hayo maneno kwa sababu mimi nimevuna.
Wande wanaingia.
Mimi nimevuna.
Wande
Haya mbea
Kunywa.
wanaingia.
mwenzangu, unajipya lipi tena? Maana hizo mbwembwe zote najua tu utakuwa ni umbea.
Wewe.
Huna unachoshughulika nacho hapa kijijini zaidi ya umbea.
Nini?
Unajua nina furaha kubwa. Yaani nina furaha.
Ya nini?
Yaani nina furaha. Kwanza nisiuze kwanza kwa.
Yaani wewe umbea tu umekujaa mpaka koo limekukauka.
Ambuya.
Muone kwa sababu pombe unakunywa kwa sifa nione.
Ambuya. Lete. Wewe Ambuya lete. Sasa kunywa.
Unajua hakuna kitu nilichofurahi hapa kijijini.
Kunywa. Weka.
Sikilizeni wewe.
Nalipa mimi.
Wewe mzee Senyaki wewe, acha makelele. Kuna habari moto moto hapa kijijini.
Ya nini?
Na ndio maana unajua
Habari gani hizo?
Kunywa.
serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imefanya mambo makubwa.
Imefanya nini?
Yepi wewe.
Kitu cha kwanza nilichokuja kufurahi, hataki ujinga katika uongozi. Katika uongozi wa sekta mbalimbali. Tayari imekuwa
Wewe.
Nimetoka kwenye kelele za mzee, nimeingia kwenye kelele za vijana. Yaani masikio yangu yamechoka kusikiliza kelele zenu.
tulia wewe nikupe umbea, tulia nikupe umbea.
Ah!
Yule mtendaji yule huyu mtendaji huyu nani huyu wanamuita nani huyu nani huyu?
Umbea mwingi.
Mnachanganya. Tayari kasha pita hivi. Kafukuzwa hapa kijijini. Alipoanza nani?
Kapita hapa.
Katimuliwa. Mzee nani huyu?
Hey!
Tena mali ngumu.
Huyu mzee. Nguvu mali, sio mali ngumu, nguvu mali.
Nguvu mali.
Tendaji.
Kaondoka muda mrefu.
Bwana wewe.
Hey!
Hiyo habari na mimi nimeisikia.
Umesikia?
Nimeisikia.
Wapi mbea mwenzetu tena?
Kaondoka.
Nimeisikia hiyo habari.
Kwanza yule ni fisadi, kafisadi hapa kijijini, maendeleo hamuna.
Wewe.
Yaani kwanza kanifilisi mimi hadi nywele zangu hizi nimekuwa na upala.
Sasa sikiliza
Wewe.
We.
Mpadiso. Kwanza amefukuzwa ameitwa nani? Maana mimi sijui hizo habari.
Ngoja ngoja subiri.
Maana nimejua tu amefukuzwa lakini sijajua anaitwa nani.
Wewe nisikize, wewe nisikize.
Nguvu mali.
Kwanza nashukuru alivyotoka.
Kwenye kipara hapo mimi sijasikia.
Sasa hivi Senyaki mimi nimevuna, mkulima wa kijiji. Alininyima pembejeo. Sasa hivi ningekuwa na gunia nyingi za kutosha.
Ha. Ah, kweli.
Lakini sasa hivi kijiji nitaachiwa mimi Senyaki.
Sasa sikilizeni. Kuna kijana ambaye anakuja. Anajua mipangilio ya kijiji.
Wewe.
Mimi hapa Mpadiso. Na
Wewe.
Hey, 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 hey.
kwanza mimi ndio mwanaume wa kwanza kuvaa tai ndefu.
Mpadiso upate uongozi wewe.
Nani?
Yaani nani akuchagua wewe Mpadiso wewe?
Walipi? Ndo hapo sasa.
Kwanza mwizi wa kuku za watu, nani asijua hapa kijijini?
Mimi mwizi wa kuku, mimi Mpadiso.
Mwizi wa kuku za watu.
Naona wasafiri wangu.
Eh.
Nimekuja na wasafiri. Kunywa. Mimi baba kunywa.
Sasa
Mimi natoka.
Yaani mzee Senyaki hivyo ulivyo umevuna gunia hizo mbili. Hapa mtaani, hapa kijijini hatunywi maji.
Ananitaka.
Watu wamevuna gunia 100, mzee Senyaki hawajaweka bango.
Wewe mimi ndo mkulima.
Gunia mbili mpaka kwenye baskeli. Baskeli yenyewe hiyo Phoenix jamani, mzee Senyaki.
Wameninyima pembejeo nilivuna.
Ah!
Pembejeo wameninyima lakini mimi Senyaki.
Baba kuwa na busara basi. Mungu akusaidie uvune gunia nyingi.
Wapi? Wapi wewe?
Msomi mwenyewe. Naona umependeza, babako Shamte ya jambo. Maana bila shaka mzee Shamte ndo anayekufanya unapendeza, baba mlezi. Hongera. Hongera yako. Lakini Kibwe, hivyo ulivyo kwa huo muonekano ulionao, umeshindwa kuwa na mdada mzuri mrembo ambaye anaweza kuendana na wewe mpaka umeamua kwenda kuana. Ah? Yaani mimi nikategemea kwa sababu ni msomi alafu umezunguka mikoa mingi, unaweza ukawa hata umeweza kuonaona wadada wazuri.
Kumbe macho yako bado hayajapata kuona eh? Hivi kwa nini hujapata kufunguka macho ya kutuona wadada wazuri kama sisi? Hatimaye umerudi kijijini kuangukia kwa hawa wanawake wa kijijini.
Umeshamaliza?
Sijamaliza kwa sababu ninavyoanza sikukwambia.
Mimi nilijua tu.
Bado hujajua.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Usilaumu ardhi uliodondokea, bali vilaumu vigingi vilivyokukwaza.
Hiyo ni misemo tu. Na ndio hiyo ambayo imekufunza au ndio huyo Shamte ndo amekufundisha hayo maneno? Hiyo ni shule au Shamte? Jamani. Kweli siamini kama watu wanaenda kusoma, wanaenda kusomea maneno. Hivi huyu kijana alivyo hivyo, hana hata muonekano wa kuwa na yule Ana. Jamani, anatuacha wasichana wazuri ambao tumeenda mjini, tumerudi kijijini. Yaani kila mtu ninapopita Lecho, kila ninapopita Lecho, Lecho mimi ananiacha, anaenda kwa Ana. Jamani, na huyu Kibwe, una bahati Kibwe, leo umenikuta yani kidogo yale mashetani ya mjini sijaja nayo, ningekuja nayo ningekunyamba. Hivi unajikuta na umependeza na hicho kishati cheupe. Mjini tumezoea kuona vingi na sio shati, tunaona suti, tunaona watu yani wewe chefu.
Cha kwanza nikushukuru sana wewe. Yaani nakushukuru sana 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 sana. Alafu kumbuka rafiki yangu, wewe umeshakuwa ndugu yangu sasa hivi. Sijui unanielewa? Wewe kama ndugu zangu mimi wamenitenga, wewe umeamua kunipokea. Hivi kuna haja ya kuita tena rafiki tena? Wewe ni ndugu. Kwa mimi nakuahidi sitaweza kukuangusha juu ya tuliyopanga yote.
Ndio maana nimekwambia Kibwe, huko unapoenda ni kazi za watu. Nenda kafanye kazi na waoneshe wanakijiji kwamba wewe ulisoma. Sio unanielewa?
Kweli, kweli.
Waoneshe kwamba wewe ulisoma na elimu yako imekusaidia kitu gani. Sio unanielewa? Hizi kazi ni za watu ndugu yangu.
Ni kweli ndugu yangu.
Kafanye kazi. Sawa?
Sawa.
Ili sasa mjomba wako Senyaki muoneshe.
Na ni kweli, na hilo swala umeshanikumbusha kwamba hata mjomba wangu Senyaki ambaye yeye alinisomesha, nataka mwisho wa siku ajue kwamba nilimsomesha kwa faida gani.
Nimependa sana ndugu yangu Kibwe. Unajua watu wengi kama alifanya mjomba wako, yaani angekuwa mtu mwingine angemwacha.
Kweli.
Ila Kibwe kama ninavyokuambia, ishi maisha ya sago. Anaishi baharini, anaishi nchi kavu. Na mtembea bure sio sawa sana mkaa bure. Sio unanielewa? Alafu kingine, ukumbuke huko unapoenda umeacha mzigo hapa. Binti wa watu umemwachia ujauzito. Sasa nenda kafanye kazi kwa ustadi. Nenda kawe kijana bora. Yaani ni bora ukawa kimya siku ikapita. Sio unaelewa Kibwe?
Mimi nakuelewa sana rafiki yangu Shamte. Cha kwanza mimi nikwambie tu kweli. Yaani mimi nakuahidi sitakuangusha kwa sababu tumepanga mipango mingi sana mimi na wewe. Na wewe umekuwa ndugu yangu sasa hivi. Si unanielewa? Kwa hiyo ingawa sipajui ninapoenda kupangiwa ni wapi, lakini nakuahidi popote nitakapopangiwa mimi sitaweza kukuangusha, na nataka nijue kwamba elimu inasaidia kiasi gani kwenye mazingira ya mwanadamu.
Basi sawa ndugu yangu.
Nashukuru sana Shamte.
Maneno matupu waga ya lambu siku zote. Cha msingi fanya kazi watu wakuone.
Kweli kabisa.
Huko unapoenda acha kujifanya unajua. Mimi nikuache stand. Maana si unajua tena nimeacha kibanda wazi, alafu siku hizi kuna wezi sana wa kuku.
Nashukuru sana. Mpadiso kwa naye makini sana.
Pata kwa mpariza maana amekuwa na ni gumzo kweli kweli.
Sana.
Basi mimi nikushukuru ndugu yangu.
Shukrani sana rafiki yangu.
Basi uwe na safari njema, nikutakia safari njema na Mungu akubariki ufike salama.
Nashukuru sana. Shukrani sana. Bwana poa rafiki yangu.
Basi sawa ndugu yangu.
Poa, ngoja mimi niwe kusubiria gari hapo.
Usisahau. Basi sawa.
Poa poa.
Usisahau ndugu yangu, nakwambia tena usisahau.
Nashukuru sana rafiki yangu.
Kafanye shughuli ambayo imekupeleka.
Shukrani sana.
Safari njema ndugu yangu.
Poa poa.
Poa Kibwe.
Ah, poa.
Dada, haya ndio uliyotaka sasa. Mimi nilikwambia huyu nimchukue aende akasome. Umeona sasa matokeo yake? Anakuletea mimba. Anakuletea mimba, atakuletea wajukuu mpaka vitukuu. Hivi dada, hivi waone haya malezi unaolea? Mwangalie wewe mwingine.
Anaenda kwa mitaani anajifanya yeye muuni, anasuka. Naye apewe mimba basi.
Ankali, katika vitu unaenda viral basi unakosea. Unasikia? Yaani mimi siandafia afu siandafia gikima. Bi mkubwa, mwambie itikadi zangu.
Haya ndio malezi ambayo umeyataka.
Yaani sasa hapa hatutamaliza swala bali tunakuza mambo yawe mengi. Hapa kaka nimekuita uje unisaidie hawa watoto.
Sasa haya ndio masuala ambayo ulikuwa unataka, maana huu ndio ulezi ambao umekushinda. Mimi nitasimama kama mama. Wewe si limekushinda dadangu. Awe tuambie nani alikupa mimba?
Haya, mwambie mjomba wako kakupa nani?
Nani kakupa mimba?
Hamna hata cha kuficha ficha wewe kaka. Hiyo mimba kampa Kibwe.
Kibwe. Yaani wewe mpaka unapewa mimba na Kibwe. Yeye mwenyewe analishwa na mjomba wake. Asa dada sikia. Mimi ili swala nahakikisha nitawapeleka pabaya.
Halafu kakangu sikiliza. Nimeenda kwa yule mjomba wake Kibwe, mzee Sanyaki. Kanitukana, yaani kama kanivua nguo hivi kabisa.
Mwanao apewe mimba. Bado hapo hapo naye mwenyewe pia umetukanwa. Dada naona umeshindwa kabisa. Nitalifuatilia mwenyewe, nina uhakika nitalifuatilia na alitoishia hapa. Nitawapoteza. Nitawapoteza.
Asankali, katika vitu umeongea, basi hapo ndo umenifurahisha. Tunampandia huko huko, yani ngoja nikachukue gwanda nini? Mazima huko, itafahamika.
Umeona? Mwanao anakuja hapa kwenye itifaki, hajazingatia hata kikao. Kavaa mlege. Kitumbo wazi. Anakuja kitumbo wazi. Kwa mjomba wake mijicheni kama mbwa. Hivi dada, yaani malezi gani haya? Dada, mimi ngoja niondoke.
Sawa.
Masuala mengine nitakushughulikia.
Sawa.
Wewe, ole wako utoke. Ole wako utoke. Kuanzia leo utakaa ndani mpaka pale nitakapoamua mimi utoke. Weka tayari. Weka tayari. Fanya haraka twende. Kibwe kwa.
Kibwe.
Kibwe.
Ndio Kibwe, wewe umjui? Pande kama tulivyokuambia
Wewe Kibwe ameenda kutafuta ujuzi huko.
Kamata mzee.
Wewe baba.
Ataenda kujieleza mbele.
Wewe baba, wewe. Sanyaki napigwa. Mimi unanionea Sanyaki. Kibwe, kesi amefanya Kibwe, mimi nani? Kuna mahindi yangu. Wewe, kuna baskeli yangu mwanangu. Kuna mahindi yangu.
Ndugu yangu, jua linawaka.
Ni kweli.
Sasa mama tupumzike kwanza hapa, baada ya muda kidogo tu jua likipoa poa tu twende nyumbani. Si unajua tena tumetoka mbali.
Jua linapiga kweli.
Kweli kabisa. Vipi lakini maeneo umeonaje?
Shamte, kama nilivyokuambia, kwa kweli maeneo nimeona ni mazuri, hali ya hewa ni nzuri, ina favor yale vile vitu ambavyo nilikuwa nataka nivilime.
Ndio.
Na nilikuwa napendekeza lile shamba la mzee Nyoti.
Ah, kule kwa Nyoti pale hivi. Ndio.
Kama ingependeza, Mungu akijalia, kamshahara kakiingia mapema, itabidi na yenyewe tulichukue tuliongeze kwenye idadi.
Unajua unafanya kitu kikubwa sana. Yaani watu wanaamini kwamba kazi moja waga muda mwingine haisaidii.
Ni kweli.
Wewe upo unafanya kazi ya udokta, umejieleza kwenye mashamba.
Ya, unajua Shamte bana, wazee wa zamani walikuwa wanashindwa kuelewa kitu kimoja kwamba kazi ndio itakayotoa kiuchumi. Ila udaktari tunaofanya sasa hivi ni kujiongeza tu na maisha mengine
Bakibwe, shikamoo.
Ah.
yaendelee.
Mambo.
Poa, mtoto mzuri, uko poa?
Poa. Bakibwe, naona unaongeza familia mwenyewe.
Machana, huyu ni chizi unajua. Yaani huyu kijana amekuwa kama dangulo, hana akili huyu.
Chizi. Piskali.
Ndugu yangu.
Piskali.
Sodo.
Kweli sikutani.
Piskali mtu namna hii, kijiji kizima wanafahamu tabia zake.
Mtoto kama huyu anatoka mjini. Hapa kijijini mnamuonea kabisa.
Huyu Lecho, mshenzi wa tabia huyu.
Wewe nipatie namba, fanya mpango nipatie namba.
Yaani nataka nikupe namba yake. Mimi naona jua lishapoa.
Kwa sababu kama unavyojua kazi zetu za udaktari tunaingiaga night.
Tuondoke. Hizi habari za Lecho, huyu ni dangulo pa kijijini.
Alafu naingia night, labda nimemuoa, labda nesi na yeye anaingia night, nyote mnaingia night. Kwa hapo kuna familia kweli? Leta mtoto weke ndani, nitoka night nimeshachoka zangu napumzika, nakula bata.
Sodo.
Kama unasemaje?
Sodo, sikia ndugu yangu. Mimi nakwambia jua lishapoa, tuondoke. Hebu tuende nyumbani kwa tukapate chochote kitu.
Kitu mimi nilikuwa naona kulingana na ratiba yangu imenibana.
Yeah.
Najua ndugu yangu hali yako sio nzuri tu mfukoni.
Ah, unajua.
Kwa chata hata 5,000 tu ndugu yangu.
Ah, kweli.
Sio kidogo nunua hata nini hata mafuta ndugu yangu. Au unasemaje?
Ndio.
Wacha elfu 5 kidogo. Ushinde nako bana. Najua wewe ndugu, unajua tumetoka mbali.
Unajua bwana, wewe watu kuna kanyimbo wanasikia sana akisema kwamba ukifa huozi.
Ah, unajua maneno hiyo.
Asante sana. Sasa mimi naamini kwamba haya mambo yanaenda bwana.
Bana, sasa.
Kwa hiyo sasa ndio maana nakwambia, umeona kama eneo la kule lile, hata kule na kule wanalima kule. Unaweza ukachukua tu eneo.
Yaani mimi kunichukua huko. Mahindi wapi? Mahindi yangu ole wachukue, ole wapi? Na wewe umechukua mahindi yangu.
We mzee Sanyaki, hebu nyamaza.
Wewe nani mnamrushwa kama wewe? Yaani wewe unaniambia mimi
Wewe uko ofisini hapa. Kitongoji, mimi naomba uniambie hawa watu hapa wamefika kwa sababu zipi?
Kiukweli kuna changamoto za kifamilia ambao ni mzozo kidogo unasumbua.
mkubwa sio kidogo.
Na kweli kesi ni ngumu, ndio maana mimi nimeishinda, nimeomba nilete hapa. Familia, maana mjomba wa mzee Sanyaki amempa mimba familia ya mzee Kalenga.
Ndio.
Umeona?
Kwa hiyo maana kesi bwana imeshinda,
Amewe.
Wewe hebu nisikilize, kwa sababu ninachoona hiki kitongoji, swala hili hatuwezi tukafanya sisi kama sisi pasipo mtendaji.
mimi nilete hapa.
Ni lazima afike mtendaji ndipo swala litalani. Tunaelewana kitongoji?
Ndio.
Na ndio maana hata wewe kule limekushinda na ukaleta hapa ofisini.
Ina maana Kibwe aweke mimba, nije nikamatwe mimi Sanyaki. Nije nikamatwe kwa lipi?
Mzee Sanyaki, nakuomba unyamaze.
Wewe kwanza wewe nani? Alafu wewe sikia, kwanza mimi just kubali.
Wewe hebu tulia. Uko ofisini hapa.
Mimi tatizo yake Kibwe.
Nimesema uko ofisini au nikuitie migambo?
Mama mimi niisha
Wewe nimekwambia tulia. Tulia.
Afu bi mkubwa, mbona kama tunamlelea mimi nafanya kitu kibaya?
Tulia. Wewe mwenyewe rudi hapo. Rudi hapo, kelele hapo. Mwanaume uliwahi kuona hapa nasuka? Eh? Sitaje makelele yenu hapa. Subiri mtendaji, wajumbe niliowaita kama mnavyomuona. Naomba mtusaidiane hapa.
Kwani
Mlionaje?
Kwa kweli mzee mwenyewe huyu anaonekana ni mkali, hili jambo sisi hapa hatuwezi kulimaliza. Tumsubiri mtendaji ndio atamaliza huu utata.
Na baskeli yangu
Tulia.
Au mjumbe wangu nasemaje huko?
Kiukweli mimi siwezi kupingana na mjumbe aliyepita, hili jambo ni zito.
Ndio.
Alafu ukiangalia mzee mwenyewe kwanza anaonekana ni jeuri.
sio jeuri.
Utakula fimbo.
Yaani huyu mzee kazidi. Huyu mzee kazidi. Alafu huyu anamjua mjomba wake alipo. Huyu mzee wewe hapo wewe.
Mimi Sanyaki mimi.
Wewe Sanyaki, nimekwambia nini? Nimesahau tulie. Takulamba vibao hapo mimi. Afadhali mtendaji mwenyewe kashafika. Karibu mheshimiwa.
We Kibwe,